So Matiangi on Tuesday alifanya interview yake on na Sam Gituku. Yes. So wacha tuanze jo. Robo Matiangi.
Mi more often nataka kuangalia from a very very professional level, eh.
Yes.
Unajua Matiangi anakam kuvie for presidency, akuji kuvie for MCA seat.
Yes.
Unaona, hata mtu anataka kuvie for MCA seat, ndamuadvise ukienda nao to a national platform, 'cause uongei tu kwa watu wako kwa ward, but nationally watu wanataka kuona who you are.
Yes.
Matiangi alikuwa na opportunity ya kuonyesha who he is, nini ana represent, yuko open and all that, authentic, raw, fresh.
Yes.
Mtu ule anza take Kenya to unaona to another level, but alifail miserably.
Yes.
Why? Haku prepare. Bro, kabla uende interview kama hiyo unataka kuvie for president, una need a team. And hii team itakuwa ni team ya watu wanafanya PR, watu wa media and also a lawyer ule kwa hapo. Alafu uta need a political advisor. Una need at least 4 or 5 time people ama hata 6, na mwingine kuchanua how unaweza maneuver around question zinaweza toka social media, because now social media is the streets, eh? Mtu atakuchanua ukiulizwa kitu kama hii kitokea. Yeye alienda huko, kuna maswali aliulizwa alijibu vibaya sana, very wrong, which inaonyesha unajua kitu moja standard sahi na all leaders, public officers, lazima udeclare wealth.
Gani alijibu vibaya? Yes.
'Cause hiyo kudeclare wealth, it's not a formality. Watu tu wanataka kuona ukiingia ulikuwa una worth 1B, ukitoka ulikuwa una worth 35B, then watu kujua hii ingine katikati ilitoka wapi. Unajua kitu kama hiyo, unaona. Alafu pia what you are worth, to me pia inaonyesha uko open. Unajua watu watakagi, mi siwezi taka mjue na how much kwa mfuko, siwezi taka kujua scientist ana how much, 'cause do ni personal, si ndio?
Yes.
Ni private.
Yes. Yes.
Lakini once unaenda for a public office unafaa ujifungue uchi, watu wajue uko worth how much. So hiyo kufunguka ni number one, inaonyesha you are open to the people. Unakam na open arms, guys, I have nothing to hide.
Yes.
This is me, this is what I'm worth, and I'm coming to you to ask for an opportunity.
Wacha nimquote kwa watu wajui.
But I failed miserably on that.
Alisema, "I don't know how much I'm worth, and even if I did, this is not for public consumption because I'm not a public official and you're not a commission to which I'm supposed to declare my wealth." Wacheki. So this is one of the reasons why sipendagi mse. Umecheki even the intonation ya hiyo answer, it's so disrespectful. Hiyo kuambia Sam Gituku, you're not a commission, yeah, and I'm supposed to declare my wealth.
You're not a commission.
If you're an honest person na hakuna stori za hizi akina iko inaitwa nini, Ruaraka, unasema tu, "This is how much I'm worth, and by the time presidency inaingia bado nitakuwa worth around this much, sitakuwa nimechange sana."
Unasema, Exactly. Hata unaweza patiana tu estimate tuseme, for now I'm worth a billion, but when it comes to it I'll declare a better.
Yes.
But unaona hiyo ndo angepatana na ka Gen Alpha hapa ama ka younger Gen Z. Hiyo answer alipatiana, mtu angemwambia, "Why are you shouting?
Yes.
Why are you shouting?
Because for
Why
Why are you toxic?
him, he was very dismissive.
are you anxious?" Yeah.
For me, anafikiria bado ni CS wa nini,
Yeah.
Interior.
defense na coordination, government coordination. Mpaka anashindwa, like, who are you to ask me such a question? Nacheki.
Alafu demeanor yake pia.
Another thing, vile alisema some local media house. At some local media house there.
Yes.
Na saa hiyo ana deal na watu wa you don't work your word here like at some local, a local media station. Nacheki. Even the wording vile una address
The wording, intonation.
Yes.
watu for nini, for even the killings that happened, ama the bodies that were found in River Yala. If nikiangalia these developed countries, first of all, kama ilikuwa ni makosa ili happen under your nini, under your leadership na nini, and there are facts that stretch all the way to where that crime happened, they just take responsibility, apologize.
Yes.
Is it wrong?
True.
Is it wrong? Like, under my nini, this happened and I am sorry for what happened.
Yes.
But to make sure this does not happen again, I bear the full responsibility.
Hii ndo.
Hivyo tu, unajua msi akishaanza kubonga hivyo, empathy.
Nairobi governor 2027 ndo huyu hapa tuko naye hapa. Mtu wangu Ian yuko na vote yangu.
Yeah.
Hii the legend ame bring back issues around empathy.
Empathy. Empathy. Empathy.
Yes.
Vitu unasema
Yeah.
Unajua nasikia vile anazitaja.
vitu Nairobi County sahi hawana empathy.
Unajua kitu moja
Hawana jo.
Yeah.
iliwahata ni Raila sema demeanor. Hey.
Brother,
Unajua mpaka nikashindwa, is this the same dude? Hey, unajua okay, so wacha tusikie jo.
Yes, yes, si prophet, hiyo ni scientist.
Yeah, demeanor, nini kukatia na demeanor?
Unajua, wacha niseme hivi.
Demeanor, yes.
Unajua kuna vile mtu tu wa kawaida, hata we mwafu, hata we robo, kuna vile ukibonga hata na waiter, mtu ako chini yako.
Yes.
Unajua Sam Gituku namchukua ni mtu ako
Nyelesa.
Chini ya mse.
chini ya umse.
Yes. So if yangu na Matiangi inakuwaga hata before akuwe president, yes, alikuwa na dismiss court orders. So tuangalie hata vile ali answer history ya Msando. Alibaki amesema Msando's murder, the incident was reported and I know it the way you know it, that an IEBC official was killed. We asked several questions about the matter. There were several cases such as Jacob Juma, Sergeant Kipyegon Kenei, which were also under investigation. The DCI kept saying the file is open. Even if you are the president, there is nothing you can do. You go by what the police, IG and DCI tell you. This is one thing ile naweza sema 100%. If Msando was killed by the opposition, we'd know. Unajua hivyo? Angedidishwa na opposition, wangemwachia. Kumbuka hii ni around the same time. Unajua vile wasee husemaga Ndindi Nyoro ni mtu mzuri. Mimi nakumbuka Gaira ya. Unaona ile time kuna Prado fulani ya wase wa ODM ilirushiwa tear gas ndani.
Ndani, yeah.
Nakumbuka? Hapa ilikuwa nini?
Outer ring.
Pipeline hiyo, outer
Outer ya.
Hizo masaid.
ya pipe water.
Alafu pia mnakumbuka kuna nini supporter, President Uhuru supporter alishoot mse hapa karibu na University Way. Nakumbuka hiyo time zote. You around your time hizi vitu zote zikihappen, Ndindi Nyoro alitokea akasema he'd want Uhuru to be a benevolent dictator. Nacheki. So that raia hizo msemaga anyone who as soon as you are in power ama around power you behave evil, I can never trust you. Unajua? So mse kama huyu, the fact when he was next to power he used to misbehave so much that when you tell me that I'm supposed to be 100% comfortable na yeye at because he's efficient. What? Efficient what? You don't have to be abrasive, you don't have to be. So me ni msesta I trust. I always feel like he's ye ni goon. Najua ni raia ilikuwa inaingia pahali like place kama ilikuwa inaitwa nini, Nyayo House, ina disrespect au staff wa hapo, ina treat kama watoi. You can do all that without being nini. Did that system work? Yes, it worked. Would it work for a president? No. A president needs to be more composed. A president needs to be more calm. You need to be a leader. Nacheki, not a boss. Nachuli unaingia pale uko, hey, kwani amfanyi hivi? Hey, wacha niingia kwa hii counter, mimi ndio ni print ya wase. Kwenda huko. So that's one of the reasons why. So hii interview to me haiko ni endia kwa umse. And I'll always say, alafu pia he's an old school, namtreat kama old school politician. So pia swali lingine nitauliza ni kwa nini anaruka line? We panga line jo. According to mimi, kwa hii line Kalonzo yuko mbele yako na hata Eugene Wamalwa yuko mbele yako. Kaa tumekosa mtu basi tupatie Eugene.
Lakini blunder ya Matiangi bigi pia ilikuwa ni kukosa kuprepare for ile interview. Unajua ukiwa ni ile team, ilikuwa ni ile team inakuprepare. Wanakuweka kwa ile mindset.
Yes.
Wanakuonyesha what to say, how to say it. Unaona, as a president vile yeye watu wanataka kufeel empathy. Wanataka kufeel we ni mtu wa watu.
Mtu wa watu.
So once una exude empathy, how wataifeel?
Unaelewa hiyo pain.
Unajua empathy is about putting yourself kwa in another person's shoes.
In the shoes.
Yes.
So mnafiliana.
Yes.
So unaona failure ya jana ni watu walifail kumfeel. Na ili makosa ni ya nani? Ni yake. Alicome out highly abrasive, aggressive, oppressive. Mtu tukimwona unaona, huyu jamaa jua akiingia pale tutahangaika. Atanyosha vitu mbili na tatu, but we need somebody to be on top of him. Tuna need 2 or 3 people wakue juu yake, ndo aki-exceed limits zake anaambiwa hapana, we come rudi line, unaona?
Yes.
But hatuwezi have somebody kama yeye akiwa yeye ndo top. Bro, nani atakuwa anamcorrect?
So hiyo lazima tuulize, wacha tuulize huyu Gen Z. Unajua kuna Gen Z wa protest hapa. So Gen Z wa protest, umesikia vile nani alisema?
Yeah.
Eh? Matiangi?
Matiangi alisema angekuwa hakungekuwa na Gen Z ange invade parliament. So kama wewe kama a parliament invader.
You guy, mimi mtu yoyote mwenye anazuia maandamano, huyo sio kiongozi mzuri.
Sababu maandamano, unajua maandamano hata tukikashifu wase wa ODM, but maandamano imeleta changes kibao hizo kwa hizo maandamano zao, hata kama wamekulia.
Yes.
Change moja yenye mimi naweza sema ili happen na hizo maandamano za ODM, ilichanua watu wakajua important ya protest. Watu wakajua muhimu wa civil, vile Rao alikuwa anaitaga civil disobedience. So kiongozi yote mwenye anasema maandamano ingekuwa, huyo mi story yake z.
'Cause mi naweza taka expound, unamaanisha nini maandamano ingekuwa?
Kama angekuwa anasema ingekuwa because ange solve issue zote kumake sure hakuna maandamano ni sawa, lakini kama anasema haingekuwa because atazuia, hiyo z.
Ungededisha kila mtu? Yeah. So nafeel maandamano ingekuwa kwani kuzwe ni supporter hiyo raya, so tuambie.
No. Me, I'm not supporting him. 'Cause see, I'm just here calling him angekuwa empathetic. Eh? Si ati I'm grooming him ati akuwe the next president. I was saying mse yoyote mwenye, who really wants to transform the country ama to change the way of governance. But kulingana na vile alikuwaga dismissive, unajua kama ange joke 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 alafu akuwe empathetic na hiyo speech yake to zile area zenye zilikuwa zina need akuwe hiyo, but the fact that alianza kubongesha nani vibaya, alafu akasema nini, akasema sijui mabody, sijui chain of command, alikuwa anajidistance before. Earlier on alikuwa amesema yeah, he scored an A and in mathematics and chemistry. So for him ako kwa ile school of thoughts like empty debts make the loudest noise.
Academic elitism.
So yes. Hizo ndizo for him maandamano ni hivo. Unajua ni watu wenye wameconverge with nothing to do. So vile alisema there would have been no maandamano, if it was Kalonzo ama any other calm politician angesema hakungekuwa na maandamano if I was there, ungeona maybe angejaribu ways of negotiations na nini to avoid maandamano, ama angesikiza ground. But after kubonga hivyo hiyo trash yote vile alibonga, alafu amalizia na kusema hakungekuwa maandamano, ile ange use force, according to my thinking.
Yeah.
Yeah.
Iko Nini. So kwa US unatry kutuma do Kenya, tumia LemFi. LemFi number one kupatiaga the best exchange rates. Alafu on your first $100 ile unatuma, unabaki umepata $20 cashback. Alafu ukitumia the referral code IKONINI, si wenyewe pia tunapata $20. So unaend up umesupport Iko Nini ndio tukuwe na better lighting. Cheki jo, saizi si unaona, unaweza niona. The last time nilido ya LemFi ulikuwa unaniona hivi. Was I this clear? And this is because of the other people who supported vile walitumia ile promo code IKONINI ya LemFi. So baki umechangamka, ingia LemFi. Alafu saizi pia kitu poa, si lazima ubaki umeload wallet yako, unaweza baki umeshikanisha debit card yako na LemFi, so kituma do ni instant, ikienda kule inaenda. Alafu kama kawaida pia kuna zero transfer fees, $20 cashback, una support Iko Nini. Alafu pia vile musemaga jo, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Yeah, so hakungekuwa na maandamano.
But true. I know. But unajua kuna sections za hiyo interviews kuona 'cause nili ingia kijani
Mi na pia mi na grab snippets
Pia mimi ni ile nilimsikiza kidogo kidogo.
Mi nilionea TikTok juu TikTok ilikuwa na clips zaidi ya so kuna ule amekata hii, kuna ule amekata hii, kuna unajua kila mtu ako na interest zake.
Yeah.
So kama hiyo ya protest nilionea kwa maGen Z pia walikuwa concerned na hiyo story. Mtu yoyote mwenye anataka kustop maandamano ataget attention ya maGen Z one time.
But unajua pia kuna kitu ingine vile hii anasema, analeta ame create distance between yeye na watu. Unajua nasema watu pia wakumfeel. Alafu amekam jamaa cheki. For crying out loud, Trump ucheka, Trump udance mpaka ujoke na watu.
Ye ujoke, yeah.
And at the next moment Trump is
ucheza golf.
By the way, ushaona hiyo raia ikicheka?
very strict, eh?
Yes.
Ana dismiss reporters and all that. Analeta both the person he is, unaona? And that is the guy who runs anazunguka around the world with the football. Anaweza amua dunia ishe ni ishe. Putin, as much as yuko serious, Putin utamuona na live moment zake, eh? We need a president. We do not need a semblance of a dictator.
Hata nimekuwa nikiona TikTok video za Kim Un, dictator par excellence, Jong
Jong Un. Nini alikuwa ni rais asiye na mkundu.
Jong Un, hakuna kujoke na Un.
Sahii wamejenga nini?
But unaona clip zingine anacheka.
Amejenga fun park, eh?
Un, eh?
Amejenga fun park kwa beach, ikafunguliwa.
For only North Koreans.
Yeah.
Jamaa, but very true.
It's a tourist attraction site for North Korea.
Umesema un ni un.
Un Kim
Ni uno.
Ah, yeah.
Un Jong, no joking.
Eh?
But Kim, unaona video zake ana have a good time, anacheka.
Eh. Muona akicheka un.
Matiangi ni kama bana, sijui bro, alikuwa na I felt depressed.
Eh. Yeah.
Yes.
Yeah.
Hiyo time short niliona. Alafu unakaa, how old Matiangi yuko, how old?
Ako 50s.
50s, si ndio?
Mm.
So what unakam kuambia wewe uko 50s. Grade ulipiga high school ina matter wapi sahi?
Mm.
Watu wanataka kuona track record yako as a leader.
Yes.
Unaona? Ukipiga hiyo grade yako ulikuwa high school, you were a teenager back in the day so many years ago, eh? Watu wana care about you now. Who are you? Where ndio umetoka wapi? But are you able to lead us? Unaona?
Mm.
Because kila mtu akikaa mwafu najua lisiko hizo ma A akiwa starehe.
Mm. Mm.
Though ni ndo mzazi wao ziko zinaingia hapo kando.
Sikia hizo jo.
Si ndio? Unaona?
Eh.
So bro, kuna mali
Ndo mzazi yo.
Sinawashindwa zilipitia wapi?
ikifika si kwa hewa hapa. Tuna need kuona hii kazi utaifanya.
Eh.
Kufanya job tunaweza mrank hiyo 10 years almost, alisema 9.5 years alikuwa kwa cabinet.
Mm.
Alichange ni ministries alikuwa? Yes. Alinyosha vizuri? Yes. But can we trust him to be a leader of a country? No. Can we trust him with a ministry? Yes. Why? Because tunajua kutakuwa na secretary to the cabinet anaweza mguide, tutakuwa na DP anaweza mguide, na tutakuwa na president who's
Mm. Mm.
a leader kabisa, unaona?
Mm. Mm.
But temperament yake, attitude yake ingiani na pale top. Unaona, yake inaingiana.
Aingiani. Hata the first time aliulizwa hiyo swali because alikuwa ameulizwa na maripota before aende hiyo interview.
Yeah. Yeah.
Hiyo story ya River Yala, ile time alikuwa anasema I'm ready to talk about it, nini nini, I'm ready to talk about Osando, huyo Msando. Ungetel tu
Ati huyo msanda.
Attitude yake.
ungetel tu yani anaona ni kama huyu jamaa
Very dismissive.
Hawezi,
Yes.
anamuudhi, unajua, ushaonaga hiyo.
anamudhi, yeah, huyu ni nani? Yeah.
Mimi vile nimemwangalia mara kadhaa, juu niliangalia hata hiyo speech yake alipiga Thika, niliangalia yote from beginning to the end, nikaona huyu ni jamaa mwenye mimi siwezi muamini.
Hata mimi bro,
Enda uangalie tu hiyo Thika akiwa juu ya ndae.
scientist
Hiyo Thika akiwa juu ya ndae alikuwa anabonga. Unajua sasa hizo ni raia za kawaida.
za kawaida.
Unapata mtu anauza mandazi, anauza nini, hawaelewani because wale watu hawapendi mtu wa kujipiga chest, sababu watu wako chini wanataka uende level yao.
Level yao, exact.
Yes.
Usikae nikaa unawadhara ile, kwani nyinyi hamjui mnataka nini kwa nchi?
Unawadharau.
Wakenya mnajua mnataka nini? So unajua mtu kwa kawaida ukimuuliza anataka nini, yeye anauza mandazi anashindwa, wewe unaniambia nataka nini?
Exact.
Mimi najua. Mimi nataka wewe uniambie kaa rais kitu utanifanyia.
Utanifanyia.
Hivyo ndio watu wamezoea.
Yes, yes.
Exactly.
Wasema wewe tuambie utatufanyia nini. Lakini vile alikuwa anabonga hapo, vile alikuwa hapo Thika akiwa na Gathoni wa Muchomba. Wallahi jo mimi nilifeel nikaa nadharau raia za kawaida.
Na nika ni hiyo orders ana issue. Yani statement zake ni kaa orders ana issue na kuintimidate hata.
Mm.
I really felt for nani, for huyo nani,
Mm. Sam Gituku.
Kituko.
Sam Gituku. He's a smart and very good reporter.
Mm.
One of the best. Tunaweza mweka kwa top, one of the top.
Mm.
Yes.
Because pia hiyo aga na kina nani ile ya Thursday, kina Okwara, which is a very solid show.
Ile yes. Mm.
Any report yote wa ile show, they are very solid.
Mm. Mm.
But huyu jamaa kukam kumtry kumintimidate was a mistake. Hata sifikiri ali warm up. Unajua hata kabla interview ianze, watu wanzaga na some light moments nini.
Mm.
Bro, leadership already watu wako frustrated. Already watu wanapitia anxiety, depression, mambo ni mingi.
And then nakuja kutufinya.
Alafu unakuja kutufinya pale kwa TV na interview.
Nana power.
Mimi nakwambia hapo.
Alafu kwani huyo jamaa every time anabonga, maybe ni mimi peke yangu. Sijawahi ona ile who he is. Unajua, for example mtu kama Barack Obama, unge personality yake inaweza come out kwa interview.
Unaona b-ball side ingine, music.
Unaweza, lakini hii mrayajo anangoja umuulize swali na amekupatia jibu moja ijuani. Walai unashindwa huu msee uagaje. Unajua Anaga hata light moment, unajua anaga yani.
Yes, nakwambia ni ukimwona tu unaonaga mtiaji fulani.
Eh? Eh?
Alafu kile naweza taka 'cause mi nilikaa chini hapa last week na Maraga, and there's a certain nini, hata vile nilimuuliza like, kuna youth unemployment iko very high, akakuwa honest kabisa. Kuna raya zilisema ati alishindwa kuanswer hiyo swali, akasema so far sina strategy, but what I'll do is I'll have a team ya wase tutakame up nayo, alafu tutakame up na hii solution. Nacheki hakusema like we are going to build a million jobs. Nacheki hiyo, we are
Watu
Oh, hizo
going to
wanataka.
mauongo hizo.
hizo mauongo ni zile za wacha tutacheki, 'cause hizi jobs ziko.
Yes.
Like ukiendaga hizi country zingine unanotisigi a lot of stuff zile tunadharau kama kupik takataka, hizo ni jobs.
Jobs,
Like every day kuna kuwaga na hizo nini, si hata every day, kwa hizi ma movie soon tunaonaga like takataka kupikiwa like maybe Tuesday na Thursday, ile waso uwekaga pahali wachikiwa sana kamna zile matrucks wanazichukua.
Na Thursday.
But this is what's supposed to happen. Like we are supposed to keep the city clean. Na if we are keeping the city clean, alafu hata ukitan kwa wase uambie ni aje every household unachiki kitu si uduigi, itabidi jo mtoeka so fulani aka 100 bob, hii 100 bob ni based on takataka zenyu, unacheki.
Yes.
But tunaona city ikiwa clean, tutakubali. Ikuwa hivi story nilikuwa nasema fire stations. We try kumagine if every ward had a fire station nini.
Yeah.
So there are ways to create jobs. But sasa unaingia pale and attitude ni ile mi najua nyi hamjui. Na huyu msee vile nasema alimisbehave kabisa under Uhuru, na alikuwa huko, hakuwa the second in command, hakuwa umse atakuwa kama Magufuli fulani. Kwa vile Magufuli alifanya marapa wakahepa tu, akina Roma Mkatoliki jo, alikuwa Mtanzania Mkatoliki huko US, hiyo raia mpaka raia yani mpaka leo iko Boston, hairudigi jo, hairudigi TZ. And that's Matiangi for you. So as we try to get rid of Ruto, let's be careful. Let's not replace Ruto with a more brutal Ruto.
Hey.
Nacheki, wacha tubaki tume.
Na more brute.
Yes, if you can't write brutal without Ruto.
Ah, sinasikia Bruto Ruto.
Not rude.
Eh, si ndio nimesikia hiyo?
Yeah.
Unajua nimekuwa nikiangalia Mwafu.
Let's not.
Brutal Ruto nikashindwa
Yeah.
Unajua nimekuwa nikiangalia Mwafu nashindwa Mwafu ananikumbusha nani?
raya je? Eh.
Yeah.
Sasa ndio nimekumbuka.
Ni dread
Yeah.
Dread zimeenda, but ukimwangalia in hiyo hairstyle,
zimeenda juke. Ni dread zimeenda.
Yeah.
Ule mwafu wa kitambo.
ananikumbusha Harvey, huyu lawyer anaitwa Harvey.
Oh.
Oh.
Jona ile nywele ya Harvey vile.
Oh.
Yeah. Have you organization nikimwambia kuja hapa jo. Nataka sana tumwongeje
Ita hiyo raya, ita
Harvey mupatana
ya
hiyo raya
naye
Supreme.
na hiyo sauti yake ndogo ya sheria.
najua base yake. Najua base yake pale Parklands. Na akiona atajua.
Yeah.
You know.
Kuna siku mpaka ile time ya campaign nilikuwa na meet na boy wangu hapo, Harvey akatokea na tu bodyguard hapo. Kidogo tu nikaenda tu kumsalimia. Harvey pia unajua saa zile una vibe brother, unajilegeza ni kumevunjwa vunjwa mabond. Jile tena uko tu hapo. I think aliniangalia mara mbili ndakona huyu jamaa anaeleweka. But mara kwanza akuona huyu jamaa na kagoon si
Anakaa goon si goon.
Sakaja's goons.
goon.
Eh?
No, goon not goon.
Sax guns.
Tukabonga kidogo, nikamwambia tu congratulations and I wish you all the best. Na nikarudi nikakula meal yangu, I was paying my bill, yeye analipa yake, tunakula tu same meal.
Yes, yes.
Unaona? So next time nikimuona, na nishamuona hapo 4-5 times. Nikimuona namwambia ni aje, tokea iko nini. Kama represent.
Yeah, okay. Okay, itakuwa nini?
Atoke hapa. Mimi naweza taka sana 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 umuoji because naona huyu Faith Odhiambo ile kazi anafanya jo.
Yes.
Faith anafanya kazi jo.
Unashindwa Harvey alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anafanya
Alikuwa anaenjoy, alikuwa anakunywa chai, lakini si Havi anaweza jitetea
Eh.
Eh?
aseme time yake abductions hazikuwa this much.
Hakuwa na ma
Eh.
Unajua saizi hii ya Ruto imekuwa leo tunazusha juu ya Ojwang.
Eh.
Alafu saizi tuko juu ya Ndiangui.
Diangui. Diangui sasa.
Yeah. Unajua mpaka umbwa imepotea tena.
Lakini Mwafu,
Wacheki.
Eh.
Harvey alikuwa amelalisha.
Pia alikuwa amelalisha.
Mimi hata sikumbuki
Eh, ndio nataka ubonge
Siraha
LSK president.
na hiyo story.
tunamwenjoy ati alikuwa anakunywa chai. Si alipigangwa picha akikunywa chai.
But alikuwa ni Omuja itu hapo.
Alikuwa anafanya tu meeting tu ujinga tu uti tu consensus unaitaita watu.
Yes.
Na kudance regular ke Harvey.
Alafu kuna video ingine pia akikunywa makali, sijui kama ushaiona.
Gani?
Ile alikuwa ameshika li black label alafu anaambia mademo, unajua hii
Oh, mnajua anaipiga papa
Ile kupiga matako.
inataka inapigwa matako pa zile zile
papa.
Eh.
nikashindwa huo.
Pia alifanyaga hiyo challenge. 'Cause hiyo challenge waga serious Kenya. Ulichikigile raya fulani chaka taka kapasuka mara.
Akapaswa.
Kapasuka.
Waja mkono ya tagro iko na ma nini jo.
Eh.
Mkono ina threads ni kama tire.
Yeah. Inatandikwa ta.
Lakini mi pia I think hakufanyaga job poa hapo.
But who Faith Odhiambo? But who LSK president jamaa Situmwai huyo dem anapiga job
Ndio maana alitolewa. Faith Odhiambo jo.
Faith nitamtafuta.
mpaka saa 6 usiku.
Faith Odhiambo jo waga ananimaliza.
But sasa
Faith mi najuaga tu ni kibambwa. Inbox Faith. Do you have
I have faith in you.
You have faith in her.
I have faith in you.
Alafu nataka kuje personally akutoe.
Just come personally to Kikuyu police station. The one that was burnt.
Alafu akishakutoa unamwambia unakimbia wapi, si tukunywe kahawa hapa. Alafu unamtolea zile zako ajue ni za gidhare.
Za gitari zenyewe.
Gidhare. Hey, confusion, eh.
But sasa.
Mi waga ananimaliza.